Wagwan wagwan, wadau mko vipi bana? Karibuni kwenye podcast yetu hapa Gumzo Uarabuni. Man, mimi ni Kwach, first of his name. Tunapiga mariba motomoto kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki mwa Kati.
Red Pill hapa hivi kwenye Gumzo Uarabuni manzejo. Tunawaletea vitu kalikali. Na msisahau kufollow na kulike hizo page man.
Wagwan,
Gumzo Uarabuni, mtoto ashatoka kwa tumbo, sahii mtoto anatambaa ashamea meno. Gumzo Uarabuni, we are taking over.
wagwan,
Nice and easy, sawa. Sole Matopa, jina kubwa lebo kubwa siku zote, sawa. Bana, karibu tena. It's been a long week. Na katikati ya hii wiki lazima tuchambue mbili tatu hapa kule, unaona, ndio tujue kitu yenye tunakuja kumwaga hapa hivi mbele ya mafollower wetu. Wenye wanatufollow bana, tunasema shukran, na lazima tuwamwagie topic moto moto bana, na mahali mnatukosoa bado tunanyoosha mdagi mdagi tu, mambo yatakuwa bie.
wagwan,
Bana jo, kwa hii wiki na episode ya leo bana, tumewatarishia vitu moto moto bana, maana coach, what you say my friend?
wagwan. Ah, nothing a go on so. Sasa najua ni aje bro.
Ehe. Nasemaje ndugu yangu?
Kuna vitu mingi zinafanyikanga hapa Uarabuni man.
Nasema Uarabuni kuna mambo hivi
Mambo sana. Unajua wase bana, hatukuzaliwa hapa.
bana, hapa hivi ni kukama
Hapa ni kukaa.
Ah,
kuokota tukiawe ndio hivyo.
Yawe. Lakini vile unasema tulikuja kuokota hapa, kuna vitu tuliangusha wapi?
Mayoria bana.
Maeria. Tuliacha vitu mtaani zikisonga.
Unajua lazima wache asset bado kigrow dogo dogo
Eh, mavitu zikisonga. Sasa unajua pia bibi, unajua pia ni asset.
bana. Bibi naye ni asset, si ati nini
Bibi ni asset big time.
si ndio?
kweli,
Sasa kuna mambogi hapa hivi, najua tuko wengi sana.
ni vile huwezi jitaja na vile hatuwezi bonga.
Hawezi jitaja, hatuwezi bonga.
Jitaje.
Hmm?
Jitaje ka example, unaogopa?
Wewe unasikia vile tunasema hatuwezi jitaja na hatuwezi maanisha tushajitaja.
Mm? Ah, sema tu wewe first of his name.
First of his name. Mimi sijaacha bibi nyumbani.
Umeacha mama watoto.
Mimi sijaacha hata mama watoto nyumbani. Kitu ya kwanza unacheki. Lakini mimi nafilianga wale wase wenye wameacha mabibi zao nyumbani.
Ule mse mwenye ameacha mama area ama ameacha mama watoto area,
Eh, huyo msee.
amepiga mvua zake mbili hapa polite, amekuwa kituma maganji kidogo akitaka.
Hata si necessarily hata mama peke yake, hata hazi man.
Kweli juu ina happen in pande zote,
By the way, come
Mm?
inakula na pande zote inayo.
to think of it. So huyu msee tuseme kwa mfano, yeye ako hapa hivi. On a day to day basis mana red. Unaona vile jamaa anafikirianga nini? Yaani asubuhi akiamka asubuhi, tuseme ni weekend, anajuanga venye alikuanga Kenya, alikuwa back home. Weekend mama alikuwa anakaa hapo kejani, alafu maybe hata upate mama wako alikuwa ule wa kwenda masheshe masherehe kidogo kidogo.
Mm.
Unafikiri huyu jamaa anafikirianga aje Friday ikifika hivi ama hata daily tu, huyu jamaa mindset yake inakuanga aje?
Wengi wanajaribu kujipea hopes, lakini sasa ukweli ni ati lazima akuwe anagongewa, unajua. Unaweza kuwa unatafuta huku lakini si ndio, hiyo ni bitter truth.
Unasema ni bitter truth.
Wewe jua tu kuna mtu analima shamba yako.
Na kuna cho unaweza fanya.
Hakuna sasa utafanya nini? Unajua sasa pia mamlenge.
Si ni wewe utafuta pia ya kulima
Sasa ni hivyo.
So
Pia
ama kuenda aje? Si wanasemaga two way traffic.
inakuwa tu traffic. Alafu unajua sasa ni aje?
Bonga na bonga.
Alafu sasa unajua marada ni hivi. Kunapata pia kuna hao mademu wako na mabwana, macha mabwana Kenya. Wewe utaniambia tu bwana yako, bwana yake, bwana yako saizi penye yako ati ako loyal na ako faithful, ati anakungoja, ati
Hayo nayo ni tricky sana, tricky sana. Si unapataga kuna mwenye ameshuka maeria, ameishi, ametulia, ameshikia hadi mwanake senke, sawa. Akifika maeria anapataga aje? Ulikuwa unalea boma ingine, unanipata?
yani hiyo shughuli unapiga pale.
Umemshikia senke, umemshikia keja fiti, lakini ukishuka maeria unapata aje? Unapata yenyewe ngero, sawa. Unapata ni noma. Sawa, unapata aje? Kumbe jamaa mwenye ulikuwa ashikia senke ako na familia ingine. Ile keja yenye unalipaga kila mwezi. Kwa mwezi unapata mdenge ako pale Saudi amekabana na Waititu pale na Waiguru. Sawa.
Sasa kama Kenya yenyewe ni ngori. Mimi jana nilikuwa na cheki story fulani hapo mtandaoni. Msee fulani ni famous famous tu hivi kiasi. Alikuwa analia zile za alipata mama akiwa Kenya. Ako Kenya, set ako hapa akiwa Kenya alipata mama.
Na akapata huyu mama kama kuna mtoi mmoja. Unacheki. Na akapenda huyu mama na huyu mtoi. Hadi wakati mtoi alikuwa mbigi, amekuwa miaka 2, akaamua ni aje, juu anapenda huyu mtoi wa huyu mama, aende abadilishe jina huyu mtoi wa huyu mama, huyu mtoi mwenye amepata na huyu mama ikue jina yake, akabadilisha jina yake.
Jina yake.
So anasema kwa hizi mariba after wamekaa kaa naye miaka kadhaa, akapatia huyu mama mtoto wangapi? Wamboex wawili. So ako na watoto wangapi?
Kuna mtu tatu.
Ako na mtoto tatu. Alafu anasema kuna siku moja alikuwa kwa ofisi yake, mzee akasema kitu lakini akichukulia kaa jokes. Huyu mzee akasema ni aje? Ah, si unajua ma DNA siku hizi zinatembea zinatembea zinatembea. Eh? Ah, akachukua kaa jokes, lakini siku moja akaamua kufanya nini? Kupiga watu hii DNA. Watu hii tu hakupiga shughuli wataka kupiga hata vijana yeye.
Ule
Lakini chenye results ilimshow ni hawa watu hii wanashare DNA moja.
wote tatu.
Watu wote.
Eh.
Wagabaya.
Ati
Wagabaya bro yangu.
Na wawili wa kwanza si wake.
wa kwanza tu ndio si wake.
Wa kwanza.
Eh.
Jijazie hii ingine yote. Unasikia aje wagabaya, wagabaya.
Na anasema ati amefungulia udem shop na yeye analipanga rent ya hiyo shop, ya ulizangi udem kuhusu doze za hiyo shop penye zinatoka, penye zinaenda. Yeye analipa rent ya hiyo shop, udem anajistokia shop na nini. Yeye ndo analipa keja, yeye ndo analipa school fees, udem alipi.
Hiyo ni yani ako tu amemweka BA.
Eh, ni ameweka bie dem ako maisha vula hii. Lakini watu wawili wenye amezaa na yeye
Wakiwa na yeye kwa ndoa, si wake bado.
wana share DNA same na ule wa kwanza.
Lakini mi siwezi laumu dem. Mi nalaumu huyo jamaa.
Kwa nini?
Juu kwanza, wewe unafikiria ati dem anajistokia nini? Huyo dem anapiga mboka.
Si amemfungulia biz.
Amemfungulia shughuli, sawa.
Lakini si anajiristokia.
Simboka lazima ijiristock. Huwezi ishi kutoka pori.
Lakini huyo jamaa ni ng'ombe. Juu kwa story yake nilikuwa sikia akisema ati kuna time alikuwa anaenda kwa shop ya udem anapata udem hayuko mara most.
Si maybe ameendea stock.
So pia amelalisha. Ama mana screamer utasema aje mana screamer?
Kwa nini unaenda stock kila siku?
Eh? Ah, mi kulingana na mimi hujua.
Mana screamer wewe unasemaje?
Dem kani wa kugongwa man. Ni wa kugongwa.
Atagongwa.
Huku watu wanapata depression. Na ni real, wacha nikushow.
Unajua ni kama vile unapata msee ametoka hapa amepiga mvua yake tatu, si ndio?
Ni real. Imagine mvua tatu na si ati
Anashuka maeria anapata mama amejaa through osmosis.
Eh, kwa nini Mary?
hisi
Ni Mary.
Acha hata story ya Mary, through osmosis. Unajua paipai inaweza kuwa huku sijui ndege inapeleka, eh?
Mary alijazwa na nini? Mary alijazwa na nini?
sina Holy Spirit.
Asisaja alicheza kaa yeye.
Eh.
Hapa.
Lakini wacha nikushow.
Saja alicheza kaa yeye hapo.
Lakini unadhani utafanya nini? By the way, wacha hiyo story by the way ni kitu fulani hata mimi mwenyewe kiweza niapenia. Sijui nitafanya nini.
Design unapata msee ameruka maeria, anapata mama amejaa jaa.
Sijui hata wazee hawawezi suluhisha.
Akirudi hapa, jamaa hadi akuongeleshi ndugu yangu. Boys hujibongesha.
Kuna wasee wanachizi hizi mitaa juu ya kuacha mama mtaani, kuacha azii mtaani.
Anaongea lugha yake ya mama. Watu wanafiatuka. Unajua kuna vitu zingine watu ubongana ni kama tu riba tu, lakini si riba, ni vitu
In short, yani we kukuja hapa ni kama umejisacrifice yani. Wewe na ule suicide bomber ina tofauti.
Umesema ni umejitoa nini muhanga?
Si kujitoa mhanga.
Lakini
Hiyo ni kama kurusha do kwa bet.
inakuwaga
GG.
Eh?
hiyo ni beta hiyo.
GG. Hiyo ni bet ya GG man.
Unajua ndo unasikiaga.
Sema beta iwezi wengine wetu bado tuwekelee.
Si, ala mimi nimewekelea, lakini musemangaje?
Bana jo, sema ni beta iwezi bana.
Mi
Walai, ukiangalia 90% walai, 90.
Sisema hivyo 90%, lakini tu nataka kuitoa bana.
Sasa we hope ukwe kinde. Lakini ni ukweli, ni ukweli.
Hiyo ni kitu ina okay, wacha nikushow.
Iko hadi nimekubali.
Mimi kenye mimi husema.
Jumi hadi nimeionea hapa.
Unachiki before mimi nikama hapa, mimi nilikuwa nimesemanga hata sieki ati mama hizi gonga nje. Nilikuwa nimesema bora siniletee ugonjwa na siniletee mtoi.
Na kuwaga hivyo.
Mimi niko set.
Yes. Sasa unaona ndo kwa maana
Asilete mbegu ingine hapo. Wacha nikuulize
Hii
sasa heri
aje.
life si soap opera ati
Wewe unakauka na ngori hapa? Ah, tunatakaje tu? Acha tukue free.
long love awaits.
Acha tukue free and fair. Utakauka na ngori hapa?
sasa unajua mimi unajua mi unajua mi naona rahisi ni aje.
Ah, utakauka na ngori hapa. Si tunajua nini.
Afadhali kama unajua unaenda nchi ingine usimari. Afadhali
Sasa nikuulize aje,
Usimari aje, na ni shida imekuleta hii mtaa.
sikia, ngoja.
ngoja, cheki.
Heri upambane, pambana miaka
Acha mana screamer mimi
Shida
zako kadhaa.
nitauliza aje.
nimekuleta hapa.
Hapana, ngoja kwanza. Mimi nitakuuliza swali rahisi. Kama ulikuwa umemari, sawa?
Usimari aje.
Life ikakugonga, ukaonaje acha nijaribu awe. Sasa u divorce.
Sama kosa ulifanya kwanza ni kumari kwanza, kama ishe na kugonga una mari nini?
Acha nikuhesabie. Tuseme
Hatubariki ni kupenda.
Ah, unaoa aje na ujiwezi?
sikiza, sikiza. Cheki.
Ati anasema
Unasema unaona wewe ni mlemavu?
ati hatumariki tukipenda. Ai wewe.
Umariki
Si unakuwaga umependa msichana wenyewe unammarry.
Kuna si ndoa zote, acha nikwambiaje bro yangu, si ndoa zote zinakuwaga out of love.
Bedhe ukweli.
Si ndoa zote zinakuwaga out of love.
Kuna zingine ni out of inakuwaga hivyo.
Kuna ndoa zingine ndugu yangu ulipanda mbegu pale yenyewe ukapanda mbegu kwa kisirani ndugu yangu.
So nikuulize.
Ukajisimamia kama mwanaume.
Ikabaki tu umesimama na ngori juu hata wewe hukutupwa. Pia utasemaje statu?
Wacha ni
So we in short siku hizi unasema ati siku hizi vako mingi kama wewe venye unasema yako juu nilikuwa unajitetea sana.
Acha nishughulike.
Ah, ye ako kwa category. One of the categories.
Mimi nataka kuelewa, unajua siku hizi wasi wengi inakuanga aje? Hawambiangi dem ama hawambiangi yule mamani aje. Dem mnapatana na yeye, mnakatana na yeye. Hakunanga time unasikianga watu wanaambiananga. Kwanza siku hizi maboys, sijui kama ni mimi peke yangu. Maboys hawapendagi kuambianga, maboys wapenda kuambia dem ati to date.
Ni wewe peke yako.
To date.
Hapo hata mimi nakusupport.
Niingiane.
Mimi sinaga hizo. Ni iende iende.
Iende iende.
Iende iende.
Niingiane kama ingiane.
Si ati to date man. Can you be my girlfriend? Hiyo ni swali ngumu sana naweza sema.
Bana ulimi unaweza kuonga ka nini hicho?
Mm.
Kanini?
Unaweza kuwa kigugumizi kidogo hivi.
Mm.
Kitu iko tu, wewe hustle jijenge. Afadhali wewe ukiona miaka 70, uteseke miaka 10 udedi
Ndo, sikiza, ndo maana naambia red pill, learn from mistakes that you are seeing in your life.
Hapo bro.
Lakini kumbuka, si hapo umekaa kama mvua tatu, haujamarry, si ndio?
Yeah.
Uende vacation 42 days, urudi, umemarry, haujamarry, upige ingine na bado unajua uko na hopes za kwenda bado kwenda kwendanga.
Lakini
Uko na hope za mbele mbele
Chwani itafika,
kumari si achievement
bado.
si achievement.
bro.
Najua kumarry si achievement, but
Si kwako, kwa
Utapewa trophy.
sikiza.
wengi sana.
Sikiza.
Utapewa trophy ati juu umemarry. Kwa nini unakimbilia?
Hatumariki juu ya
Maringi hadi juu ya trophy man.
Hiyo si point. Point ni mbona unakimbilia kumarry?
Aya, we nikuulize, unajua unaweza kuja huku, unajua venye uko huku unaweza enda upige tapo na dema kuja kwambia ni aje umenijaza man.
Hatujakimbilia. Mimi nimekwambiaje? Mimi
Kwa hivyo utaepa hiyo ngori.
utaruka.
Huwezi hapa ngori lakini
Ndio hiyo basi ushamarry.
Si ndio hivyo, si ati tulimari tukitaka.
hiyo si kumari, hiyo si kumari.
Ni nini?
Hiyo kwa responsible kama buda. Already wewe man.
Hiyo si kumari bro, hiyo si kumari bro.
Na dem, na tuseme dem akuja kushow.
Hata nikwambiaje, unachekia hata wazazi wetu wengine hawakupitia ati kwa kanisa, harusi, pasta, sijui nini bro yangu.
Umenijaza alafu. Harusi ni hizi vitu tumekuja kuona juzi na watu wanado.
Alipigwa kidude huko kazaliwa buda kaonaje? Vile imekuwa acha iku songe na ngori vile iko, unaona?
Na ndo unadhani sasa hata mzee wako angekuwa hapa asikie ati unasema kumarry si lazima, si ungekula kofi?
Sisemi si lazima. Kumari tutamari lakini si saa hii. Hiyo ndo point yangu. Unaona sasa hiyo situation.
Definitely.
Sasa acha kusema tu kumari tu ta. Sema kumari ni ta.
Si sawa, ni sawa.
We sema we jiweke hiyo position.
Jiweke hapo juu. Sasa pia mimi pande yangu, mimi already niko ndaka.
Yeye unasikia alifanya mistake na akaona.
Mimi niko ndaka sana nishakuba.
So wewe huku mari ulifanya mistake.
Si mistake, mimi niko ndaka. Sio jua tu niko ndani. Mimi hakuna la ku
Ulijua
Ikianza
mistake.
Sasa unafaa ukubali matokeo basi.
definitely inakaa mistake, lakini ukishaichukua
Si ndio hivyo?
Unafaa ukubali matokeo ujue kama umeacha mama huko hivyo ujue lazima atagodhogodhwa kidogo.
ndio hivyo.
Ndio hivyo, na ndio maana mimi sijipeagi stress juu ile ya nini?
Sasa lazima atago. Mimi nikija najua dema kugodhwa man, hata ukiwa area kulambo italambo, hata na CCTV.
Acha nikwambie aje. Ya kulambwa italambo hata ukiwa hapo.
Wanalambago wote, hakuna ati wa kulambwa.
Ya kulambwa italambwa hata ukiwa hapo.
Wanalambago wote.
Ama unasemaje maana kwache?
Sasa
Wakulamba unaita lambo hata iko hapo.
si ati ndio nini ama nini?
Hata ukuwe hapo, hata uiweke kazi yetu ushindage nayo hapo. Ya kugongwa itagongwa.
Hata na CCTV.
Lakini angalia hata kama gongo itagongwa, saa zingine pia nyinyi mnataka mnatafuta mavitu zingine hata sijui zinakaaje, sijui mnatoa wapi.
Ai. Sasa unadhani kulambo inakuanga na class?
Ah, sasa niko na class.
Hata kienyeji anapea sub chief.
Ndugu yangu, sura mbaya kwako.
Kuna zingine acha nikwambie. Wacha nikwambie, hapana, wacha nikwambie.
Malkia kwangu.
Acha nikwambie, wale kugongewa si class.
Sura mbaya kwako, malkia kwangu.
Hata unaweza pata msee ameoa kienyeji akidhani yeye ni mjanja. Si atapea sub chief.
Ndio.
Juu yeye ataona akili yake imemwonyesha sub chief ndo ako na do hiyo area.
So kwa hiyo ulitafuta ng'ombe.
Sasa ndio hivyo sasa lazima ujue kama uko na ng'ombe ama uko na nini.
Ndugu yangu, nitakwambia kitu moja, na wakitaka kutublame, wataka kuongea vile wataongea, waongee. Mwanamke na mtoto.
Hivyo ndo mimi hata mimi na support.
Mwanamke na mtoto. Hivi, mtoto unamdanganyiliaga na suti, mwanamke unamdanganyiliaga na maneno, anafungua mguu.
Sasa unaona kumbe vitu unaenda kutafuta.
Si ati vitu tunaenda kutafuta. Huyo mwenye pia utadanganyilia na ganji, tofauti yake na mtoto mwenye anadanganyiliwa na biscuit ama pizza ni nini?
Ngoja nikushow. Mimi kwanza kuna type fulani ya madem.
Mwanamke na mjuni anakutofauti.
Mimi kwanza kuna type fulani ya madem yenye mimi siwezi penda kukua nao.
Inakuwaga hivyo.
Sasa sema type, lakini useme tutoto wa
Wacheki sasa nikwambie.
Gani hao?
ng'ombe.
Wacheki kwanza madem type ya kwanza kwanza ni hao madem wanapenda kuthirst trap watu hao.
Type gani?
Ndugu yangu kidogo hivi.
Kidogo hiyo kizungu, fafanua man.
Ina dictionary.
Wale wenye wanapost mavideo labda amevaa ka
Amevaa
Ah,
Oh, sasa
mama nini eh.
iko tu sawa.
ungeza
kuonyesha haga.
Alafu unajua huyu dem, mbona anapost hivyo na ukienda kumapproach hadai anataka nini?
Anadai wako na ganji.
Hadai wako na ganji. Na hii kijana mdogo hauna mado.
Ajua, acha nikwambie,
Hapo ndo sasa mabuda wetu ana come through.
Sasa nyinyi we na Red Pill ndo mnataka kuoa mabuda ati mna pesa mjaoa.
unajua kuna kitu moja nitasema aje. Unajua kuna kitu moja. Unajua kuna kitu moja nitasema aje
Si ndio utaenjoy.
Eh?
screamer, eh? Unajua hata ukienda soko lazima upige selection ya.
Si ndio hata nyanya unaenda kuguza gu?
Unaona? Kwa hivyo ile yenye unasema hivyo, hiyo kilugha fulani, hiyo jina fulani kidogo hivi kizungu mimi na dictionary hatujaipatana.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo sawa. Inajianika, inajitangaza, sawa. Kwa hivyo wewe enda kulingana na uzani yako ama na uzito ya
Lakini wewe mwenyewe umeshaenda tapo hiyo kwa mtandao kama TikTok. Umecheki tu we, wacha hata Instagram.
hata Instagram ndo kubaya.
Instagram ni afadhali, watu wengi hawako huko, mafala wako huko sana kama TikTok. Wacheki TikTok utapata mdenge amesimama tu kwa video, hata si video ni picha tu, amesimama tu, amesimama
Kidete.
Unasema sura ni ya
kidete tu.
Eh?
Kang'ethe.
Sura ni yake tu BABA. Amekuwekea matatu ako tu sawa.
Bila filter. Eh.
Ukiangalia na hajasonga, amepiga ma likes kama ni 1 hour na kona likes kama 3000 na zinaenda 10,000.
Dhaona.
Mm.
Wewe umejituma bro. Wewe umejituma.
Umejisel kujisel.
Umejiseti kujiseti, kama ni kudance umedance hadi bwana hadi umeanguka hadi ukaamka ukaanza tena.
Hadi umevalia zile vako za kwa katumbo bonoko, yani umeweka kitambia naku.
Una kesho likes ni ngapi? Tatu.
Tate.
Tate wapi?
Unaenda that.
Tate. Tate upatiwe likes tate na nani?
Sio ni nyota hauna. Hiyo ni nyota.
Wewe na nyota mlipita na hivi.
Eh.
Wewe labda mwezi ndio uko nayo.
Utaposaje na ukose tatu, ukose 10 hata.
Unacheza nini?
Lakini nakuaga hivyo.
Lakini mdenye amesimama tu hivi. Hajafanya hata shit.
Na siwe utoe shot upige Mercedes hivi uone venye itakimbia.
Utaitwa wazimu ndugu yangu.
Sasa ndio hiyo.
Utaitwa wazimu matopa.
Ama wanaanza kusema mara nimeanza kuingia kwa forex.
Nasema ni forex uongo.
Bana hata naita trader bana, wanaanza kuita
Wanakuita trader.
Bora inalipa.
trader.
Yeah?
Bora inalipa.
Unasema bora maganji?
Eh, bora magaki hiyo mi hiyo ganji siwe.
Ayo screamer pia.
Unajua kila mtu anajua kazi anaweza. Mi kuna mimi siwezi, lakini nikiona best yangu anaidunga na yenyewe amemake it nayo ni sawa. Mi yenyewe akinitia wera ndamwambia siwezi. Anipee wera ingine.
Akupatia wera gani ingine na ndio wera ana make nayo.
Sasa maybe ako na connection za wasa ako na wera inaweza.
Si ndio hiyo tu wera yako nayo.
Hapana, hiyo siwezi.
Asema hiyo ni ngori.
Ah, hiyo ni ngori. Kama pera yenyewe inataka kukupasua haga, afu niambie nawekelea forex.
Bana jo, lakini mimi nasema aje, tulikuwa hapo hivyo kwa mandugu zetu wenyewe huendaga pata amegongewa, amejaziwa, sawa. Boys ameround up hivi yenyewe anakaa kama hadi alitupaga mbao akokota 10. Unaona? Yaani kama ako tu, yaani ukiongelesha mtu unaona huyu wenyewe hata hampatani. Hakuna mdenge bado wewe, yuwafanyikia hivyo.
Hao ni wenye hawajakubali matokeo. Una expect nini? Unajua unapata watu wengi.
Ndugu yangu wadhani ni rahisi wewe.
Najua si rahisi, ndio nasema
Juu unajua binadamu si paipai.
ni sawa, lakini ukikuja ulikuwa unajua.
Binadamu si paipai bro yangu. Cheki. Unaambia kama eri unapata mama kwako t-shirt kwa kuraruka inararuka.
Lakini unajua nini?
Sawa.
Anakuwa tu mang'ombe.
Unajua nini matopa?
Uniambia aje? Ngoja mimi nataka nikuulize wewe. Useme ati unajua nini? Mimi nataka sasa ikuwe ni wewe.
Sina ndo
Hebu kwanza jiweke kwa hiyo kiatu. Umeingia? Umetoshea? Umetoshea.
sasa ndo nakwambia kaa ni mimi.
Mimi nataka kukwambia aje? Sasa wewe umefika maeria.
Sema ni mimi.
Unapata mama kwako t-shirt huko inararuka, sawa? Napiga mvua zako tatu hapa hivi ndugu yangu. Wewe itakuwa rahisi kwako?
Si kugeuza na kwenda diani.
Ai, ni rahisi unaingiza,
Eh?
Kugeuza nikienda diani.
una make sure umedhombodha mtoto atoke na shimo kwa kichwa.
Ngoja kwanza tusikie pande yake. Unajua hapo utakuwa umemokorea juu, wanaambiago aje, cheki. Wanaambiago aje. Bado hata ukimeibeba piga pigwa ndio hata ile siku ya kubon ukumefungua njia fi. Kwa hivyo utakuwa na advantage kwake, unanipata? Itakuwa bado advantage kwake, unang'am.
Eh, inakuwaga hivyo.
Unakubali tu matokeo, unakubali tu matokeo. Unajua
Lakini bado itakuwa rahisi.
Hii
Wewe nakusema tukubaliane.
itakuwa rahisi.
utakubali aje matokeo?
Itakuwa rahisi.
Si hiyo si ni kuchizi.
Lakini itakuwa rahisi kwa nini? Unajua nikwambie kitu moja.
Eh?
Unajua kwa nini nasema itakuwa rahisi?
Bro, I'm
Itakuwa rahisi kama ukikuja huku hivi.
yeah.
Umekuja huku tuseme mvua tatu. Unajua obvious mama, saa zingine Yesu unaweza kuwa unamweka fiti, unamtumia ganji nini. Lakini ako lonely.